Yaani nikilala nikijigeuza upande nasikia utumbo, yani humo unacheza wenyewe tu, utumbo unahama. Ukigeukia huku unausikia utumbo unahama. Ukisimama tumbo linakaza. Njaa yani mpaka yani hivi jasho linatiririka. Nguvu ziliniisha nikazimia pale pale uwanjani. Nimekuja kupata fahamu asubuhi. Sasa pale nilipoamka nawaza niende nyumbani. Wapi? Niende nyumbani. Nyumbani ni mbali, sina hela, nauli sina nini. Sasa pale uwanjani, kwenye uwanja tuliokuwepo sisi tuliofikia, ulikuwa ni uwanja wa Josho, pembeni ulikuwa na uwanja wa mpira. Kwenye uwanja wa mpira pale nikakuta kuna mbao zimegongelewa pale, kitu kama jukwaa hivi, kama vile kuna sherehe fulani au mkutano fulani ulikuwa unaendelea. Basi nikatoka pale, ikabidi nijikongoje kwenda kwenye mgahawa kwa mama fulani tu kando tu hivi. Ule mgahawa ulikuwa ni mmoja tu. Yule mama siwezi kumsahau mpaka leo yupo anafanya biashara yake ya mgahawa. Nilipofika pale nikamwambia mama, naomba unisaidie chakula, nina njaa. Hapa nilipo mimi sina hata 50. Naenda Kishapu Munze, nikamuelezea, akaniangalia, sasa ni kijana mkubwa hivyo hauna hela. Nikamwambia kiukweli mama, maisha yangu mimi ni magumu sana, yani nikikusimulia yani hapo kwanza wenyewe unaweza toka zimia. Yule mama akanipatiaga tu chakula kidogo kwenye kasahani, akanipatia nikala. Baada ya kula nikapata kidogo nguvu, nikamshukuru sana. Ndio nikamuuliza sasa, kwenye uwanja pale kuna nini? Akaniambia ule ni mkutano pale, watu kuna mkutano pale wa Injili, wanakutana watu tofauti tofauti wengi, makabila tofauti, madhehebu tofauti nini. Yaani mimi sasa nikawa naonekana ni mgeni, hata jinsi ninavyouliza naonekana mgeni, alafu kama vile akili yangu haijakaa vizuri. Basi nikawa nimeketi pale, ikabidi nitoke nikaenda kukaa kwenye uwanja pale. Nikasema hapo ngoja nisubirie watu waje waje wengi, niombeombe hapa hata nipate nauli ya kunifikisha Kishapu. Kweli nimekaa pale muda mrefu sana mpaka jioni, watu wakaanza kuja sasa kwenye mkutano na nini na nini. Yaani nikajikuta tu nimevutiwa kusubiria pale kukaa kidogo, kafika mpaka mchungaji kafika pale, mkutano ukaendelea. Sasa nyimbo za Injili zikaimbwa pale, kwa kwaya wakacheza pale, wamemaliza ndia vile. Sasa alivyosimama yule mchungaji kuanza kuomba, mambo ya kuanza kushusha moto, kukemea wachawi, kukemea washirikina waangaizo, kuvunja nguvu za washirikina wa mtaa, ikabidi sasa nisogee kwa karibu zaidi nimsikilize. Sasa mimi kipindi hicho kumbuka, sio mshirikina, ushirikina mimi sina, nishaondolewa tayari. Ila sasa sio kwamba akili yangu imekaa sawa moja kwa moja bado. Nilipofika pale, baada ya yale maombezi kuwa makali kiukweli, kama unavyoelewa Mungu huwa hajichanganyagi na vitu vingine vya ovyo. Siku zote uchafu huwa unajitenga na usafi. Nikajikuta nimepoteza fahamu, nimezimia pale pale. Nakuja kuzipata fahamu niko ndani. Nilishtuka nikatoka nje mbio mbio, natoka nje nakutana na mtu akanikimbilia, akanishika mkono. Ananiuliza unaenda wapi? Naambia niachie, nenda nyumbani, kwani hapa niko wapi? Akaniambia bwana, mimi nimekusaidia, mimi ni mshirika, tuna mkutano wa Injili pale, na wewe ulikuja kwenye mkutano wa Injili. Baada ya maombezi makali inaonekana ulipoteza fahamu, kwa hiyo sasa pale tukaona hamna mtu yoyote ambaye anakusogelea wala anakujua anakufahamu, ikabidi mimi nikusaidie nikulete kwangu. Nikawa nimesaidiwa na mmoja kati ya washirika ambao walikuwa wakihudumu pale kwenye ule mkutano. Sasa yule mshirika ikabidi anisaidie na maombezi mengine akawa anaendelea karibia kila siku. Ni kama nifuliza kama siku 7. Naombewa. Ninaombewa, ila ikifika usiku ninakuwa ninaota ndoto ambayo hiyo ndoto inajirudia. Ni ndoto ambayo inanionyesha nimekutana na babu Pangoni, alafu nimekutana na yule bibi Kilema ambaye nilimuona mara ya mwisho na wale mabinti zake, alafu namuona na yule mtu ambaye nilimuona kwenye kipindi cha mashindano, tumeenda kwenye mashindano ya bara Afrika, Kuna yule mshirikina ambaye alikuwa amevaa jola blue, afu macho yake yanawaka mwanga mweupe, amevaa kofia hivi kajifunika, haonekani sura, anaonekana macho tu yanawaka. Nikawaona wamejipanga. Ile ndoto ilikuwa ikinirudia kila siku, ikijirudia. Nikawa namwambia mtumishi, naomba ongeza maombi zaidi, niombee zaidi, yani sitaki kuona hivyo vitu. Bado kuna watu nawaona. Bado maombezi yaliendelea siku hadi siku. Sasa siku moja nikiwa nimelala ndani kwa yule mtumishi, yeye hayupo, yule babu Pango yule akawa amenitokea. Alivyonitokea akaniambia, yani wewe kitu unachokifanya utakuja kujuta. Sasa tunakutia ukilema. Ndio hicho ambacho nilikuwa ninakwambia kwamba mshirikina yoyote yule mwisho wake waga ni aibu tu. Baada ya kuondoka yule babu Pango, kiukweli pale pale nilihisi miguu yangu kama vile imekufa ganzi. Nikahisi kama miguu imeparalyze hivi, yani inachoma choma. Huu waga ni ugonjwa ambao unawakutaga tu hata watu kawaida. Kama vile mguu unakufa ganzi afu unakuwa unasikia kama unachoma choma kwenye unyayo. Sasa ile hali ikawa ni hali endelevu mpaka nikajikuta nikikanyaga chini hivi, yani kukanyaga chini nashindwa, nachechemea. Watu wakaanza kunishauri, mara si tumia kachumbari, ni dawa inaondoaga hilo tatizo la miguu, kachumbari weka sijui na manini. Wakaanza kunipa ushauri watu wengi. Wengine wakaniambia nitumie, kuna majani fulani wao wanayaitaga manini, majani fulani huwa ni dawa ya mbu ya asili, dawa ya mbu ya kienyeji, majani yanatoaga harufu hivi, niogee yale. Wengine mwosha fedha, kila mtu anaongea anachotaka. Sasa mimi kipindi hicho tayari niko kwenye imani tayari ya Mungu, nimeshaokoka tayari, ninachotaka ni maombi tu. Nilijitahidi kwenda kanisani siku hadi siku. Kiukweli nilikuja kulipata jibu la ukweli kanisani, si kwa hawa waliokuwa wananishauri. Nilikwenda madhabahuni nikamwambia siku moja mchungaji, naomba uniombee miguu yangu, kuna muda nikitembea nasikia vitu vinanichoma kama vile miguu ina paralyze, kama vile nakufa ganzi. Yule mchungaji aliniombea, alijitahidi sana kuniombea yule mtumishi wa Mungu. Ndani ya mwezi mmoja tu ile hali ilikuja kuondoka. Na ilichukua muda. Kwa nini ilichukua muda? Ni kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka kwenye imani nyingine, sina hata mwaka mzima, nimetoka kwenye imani nyingine, nimekuja kwenye imani ya kawaida sasa ya kumtumikia Mungu. Nimetoka gizani, nimekuja kwenye nuru. Sasa lazima imani yako itakuwa bado haijakaa sawa, itakuwa bado inayumba yumba. Kwa hiyo ilichukua muda mwezi mzima, lakini nashukuru Mungu miguu yangu ilipona, ile hali iliondoka kabisa. Yule babu hakuonekana tena kunirudia, hakuonekana tena kunifuata, wala usumbufu, wala hata ndotoni. Sasa hivi nikilala naota ndoto nzuri nzuri kidogo angalau. Sasa baada ya pale yule mtumishi kukaa na mimi kwa muda mrefu, nilimwambia naomba kidogo sasa mimi nikuache niende nyumbani. Akanambia hakuna shida. Alinipa nauli, akaniambia nenda nyumbani, akanipatiaga pesa kabisa, kama shilingi 100,000 hivi. Nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka Kishapu. Sasa nilipofika Kishapu nikakuta kuna ndugu wa bibi wako pale. Sasa unajua kuna ndugu wengine ambao mimi walikuwaga hawanifahamu. Alafu na ukizingatia tena lile swala ambalo lilitokeaga pale la baba yangu kufa mara mbili. Kwa hiyo nikaona hii inaweza ikawa ni aibu. Mimi kukaa hapa hii ni aibu. Na wale ndugu sasa wakaniambia bana, inabidi uondoke, sio wengine hatukujui. Kuna wazee pale walikuwa wanakaa, walikuwa wazee kama wawili na vijana wao. Ni ndugu wa bibi yangu, lakini sasa mimi tulikuwa hatujawahi kuonana wala wao walikuwa hawajawahi kuniona, kwa hawajui. Nikaona ngoja niondoke nikatafute maisha yangu sasa hivi, nikatafute maisha yangu mwenyewe kwa hali na mali. Sasa kabla sijaondokaga ndo kuja kupata mtu akaniambia kwamba kiukweli hii hali, kuna mtu ambaye nilikutana naye nikamsimulia kidogo historia ya maisha yangu. Akanambia kuna mtu ambaye huwa anafanyaga vipindi vya hizi shuhuda, anazifanyaga, namba zake mimi ninazo, mimi ni mfuatiliaji wa vipindi vyake. Ndo kuniunganisha na ndugu mtangazaji, akawa Amenipatia nauli, ndugu mtangazaji, alinitumia nauli nakumbuka, akanileta mpaka Mwanza, akanipokea. Nifika Mwanza hapa akanipokea vizuri, nimeishi naye vizuri ndani ya hizi siku zote ambazo tumefanya kipindi, tumekaa vizuri kabisa kwa maelewano mazuri. Akawa amenisaidia akanipangishia chumba miezi miwili, nafikiri utakiona chumba, akanipangishia chumba miezi miwili. Akawa amenisaidia pia na pesa kidogo kwa ajili ya kusaga unga, chakula. Nimepata chakula na siku kadhaa, lakini bado yani bado sijajipata, najitafuta bado, hali yangu bado haiko vizuri. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba ndugu mtazamaji, kama utawiwa na hii, utaguswa na shuhuda yangu hii, kiukweli mimi nilikuwa ninaomba kwa kunyenyekea, angalau nipate chochote niweze kulipa kodi hata ya mwaka mzima, kwa sababu chumba ambacho nimefikia ni mjini hapa, chumba ambacho nimefikia ni shilingi 40,000 kwa mwezi. Kwa hiyo angalau ningepata nikalipia hata mwaka mzima, mwaka mmoja, nina uwezo kabisa ndani ya huo mwaka kujipanga, kuweka maisha yangu salama kabisa mimi, huku nikiambatana na kumwomba Mungu wangu, mambo yangu yanaweza yakaenda sawa kabisa. Kwa hivyo nilikuwa naomba msaada kwa hilo ndugu mtazamaji, nipate walau kodi angalau hata na kamtaji hata kalaki ngapi kwa ajili ya kufanya biashara, kana nitosha, maisha yangu yaendelee. Nimeepukana kabisa na hizo habari za ushirikina. Na kwanza mtu mimi nikimuona mtu mshirikina na nikisikia mtu mshirikina namshangaa sana, kwa nini mpaka sasa nakuwa bado kwenye ushirikina? Kwa sababu ni muda tu anaupoteza. Muda niliopoteza mpaka leo hii ndio nakuja kugundua kama kuna kujitafuta na kujipata kwenye maisha, kujipambania mwenyewe. Ushirikina unapumbaza akili. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa wale ambao mmefuatilia stori hii mwanzo mpaka mwisho. Ombi langu ni hilo tu.
Kwa hiyo tuko hapa na hii ndio sehemu ambayo unajua wakati mimi nimeunganishwa naye na mtu ambaye alinipigia simu, alivyonieleza kwamba mazingira yake alivyo, yani huyu mtu hapa, so ikabidi nimuite kwa sababu inatokeaga mara nyingine nashindwa kwenda sehemu, au kama mtu yeye anakuwa yupo kweli mazingira yake kama hayaruhusu, naweza nikawa kama na hela nikamtumia nauli akaja. Na nishawahi kufanya hivi pia kwa watu kadhaa. Nafikiri watu wa zamani mnaweza mkakumbuka pia story ya kijana mmoja alikuwa anaitwa Juma 17, kama unakumbuka. Yule pia alitoka Songea, so nilimtumia nauli akawa amekuja, na kwa muda fulani pia nikawa nipo katika sehemu ya kumsaidia vitu vingi kama sehemu za kukaa, kulipia na vitu vingine vingi. So hata huyu wakati nimempigia na alivyokuja nikakutana na story nyingine kwamba kule aliko mazingira ni magumu zaidi, na ni kama amefukuzwa pia na wale watu ambao walikuwa pengine ametegemea alivyorudi pengine wangempokea na aweze kukaa pale. Kwa hiyo mazingira yake ni magumu. So kwa sehemu yangu kidogo niliyoona naweza nikafanya ni pengine kumlipia kidogo, maana maisha magumu, maisha pia ni magumu pia na changamoto ni nyingi, kama ambavyo unajua kila mtu ana mambo mengi. Kwa hiyo tuko naye hapa na ndo sehemu anayokaa. Tuambie, waeleze sasa watu vizuri hapa ambako unakaa na kama kuna sehemu mtu anaweza akaguswa akakusupport. Yeah.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji, hii ndio sehemu ambayo ninaishi na ninalala. Ninalala hapa chini kama jinsi unavyoona, nalalia shuka, godoro sina wala hata papara sina, yani hapa nalalia shuka tu. Nalalia shuka pamoja na kujifunika masweta kama hivi. Hii ni sehemu ambayo mtangazaji amenilipia kodi kwa miezi miwili, amenipa msaada miezi miwili, kanilipia kodi pamoja na chakula pia amenisimamia ndani ya muda huo. Lakini baada ya hapo sasa, siku zinazoendelea hapo nakuwa sina msaada wowote. Kwa hiyo kwa wewe ndugu mtazamaji ambaye umeguswa na stori yangu na ushuhuda wangu, nilikuwa naomba unisaidie walau kunilipia nipate hata cha kulipa kodi, kiasi kidogo cha kulipa kodi, pia na hata mtaji wa kufanya biashara tu yoyote, hata biashara ndogo ni sawa tu, inatosha.
Nijikimu kimaisha yangu, nianze kupambana. Kwa hivyo kwa wale ambao wataguswa na hili watanisapoti kwa namba 0787 85 40 14. Narudia tena 0787 85 40 14, ambayo laini hii yenyewe imesajiliwa na mtangazaji mwenyewe, amenisaidia akanisajilia mpaka line, kwa sababu nilikuwa hata kitambulisho cha NIDA sina kwanza. Yani hata hizo habari za vitambulisho vya NIDA sisi tulikuwaga hatujui, tulikuwaga hatuna, yani hatuna hizo habari. Kwa hiyo nimekuja nimekutana na hizo habari, ikabidi sasa nimuombe msaada, akanisajilia na line. Kwa hiyo mimi napatikana kwa namba hiyo ambayo pia alisema ataiweka kwenye screen hapo. Asanteni na Mungu awabariki sana. Namba ndo kama hiyo hapo nilitaja. Ndugu mtazamaji, unaweza ukanipigia simu muda wowote, tutazungumza na utanisikia. Namba hiyo nilitaja imesajiliwa kwa jina la Doto Mataluma ambaye ndo mtangazaji mwenyewe amenisajilia laini hiyo kwa majina yake, Doto Mataluma.